Maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika ghala. Maana yeye alisema, ikawa, na yeye aliamuru, ikasimama. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Karibuni kwenye ibada ya siku ya mashangilio Cantate Domino, na tuianze ibada hii takatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba watu wa Mungu tukae. Karibishe kwa upendo kwa wimbo.
Sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu, tukiwa tumepiga magoti. Ungamo la tano. Ungamo la tano, tukiwa tumepiga magoti mbele za Bwana tukisema: Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, uliye mvumilivu na mwingi wa fadhili, kwa neema yako kuu watoa msamaha kwa matendo maovu, makosa na dhambi. Tumetenda dhambi na kutofaa kabisa, lakini twaomba usiyakumbuke maovu yetu, usikawie kutuhurumia, maana tumekuwa wenye taabu na unyonge mwingi sana. Utusaidie, ee Mungu Mwokozi wetu, kwa utukufu wa jina lako utuokoe, utupe msamaha wa dhambi zetu zote, na utupe neema ya Roho Mtakatifu wako, ili tuachane na dhambi maishani mwetu na tuweze kupokea toka kwako uzima wa milele. Mungu asema, usiogope, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Milima na vilima vitaondoka, bali wema wangu hautaondoka kwako, asema Bwana akuhurumiaye. Kwa ahadi hii Mungu amewasamehe dhambi zenu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nimekombolewa naye aliyenirehemu kwa bei ya mauti, nimekuwa mtoto Jirani yako kushoto na kulia, amani ya Kristo iwe nawe milele. Umeshamtakia amani jirani wa kushoto na kulia? Wakati tunafungua fungu moja, wimbo namba 255. Mwambie amani ya Kristo iwe nawe milele. Nami pia nawatakia amani ya Kristo iwe nanyi milele. Tuwe na raha moyoni na kujazwa shukrani, kwani Baba wa mbinguni akutaja watoto daima. Tafurahi kila siku nijua njia ya uzima nzuri sana, tufurahi milele daima. Daima tutafurahi kila siku nijua njia tufurahi milele. Miluzi mingi na makofi kwa Mungu wetu. Miluzi mingi na makofi kwa Mungu wetu. Haleluya. Aya siku, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Na tuombe. E Bwana, tunakusihi utupe kukusifu wewe, hata kama haujatutendea tuliyoyaomba, ila uliotutendea wewe ni makubwa kuliko hata yale tuliyoyaomba. Neema yako iendelee kuwa pamoja nasi, tuendelee kujua kazi hii tukufu unayotutendea kila leo. Amen. Tusikie somo la pili. Haleluya, utaishi ukitazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amesema mwenyewe. Yeye amesema. Wapendwa wa Kristo, tuungane sisi na Wakristo wote ulimwenguni tukiri pamoja ile imani ya mitume tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, Amen. Watu wa Mungu, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Leo hatutakuwa na sadaka ya ABC, tutakuwa na sadaka ya CCT. Kwa hiyo huu mzunguko tutakaotoa ni CCT Day, hatutakuwa na mzunguko wa ABC leo. Kwa hiyo wakati huo tunatoa sadaka yetu ya CCT Day, tunaomba kwaya kuu mtatupa wimbo wakati tunatoa hiyo sadaka, na baada ya hapo, najua kuna watu wengine wamekremu ibada leo, naendesha ninavyojua mimi. Kwa hiyo baada ya hapo kwaya kuu kumaliza, Kuimba, watoto wazuri watakuja, wataimba wimbo wao, na baada ya kuimba wimbo wao watageukia madhabahuni, wataombewa na matangazo yatafuata. Karibu kwaya kuu.
Kila mwenye pumzi aimbe.
Mwamba wa kwako. Naomba wasogee sogee huku wasiwe mbali.
Were you there when they crucified my Lord? Were you there when they nailed him to the tree? Were you there when they nailed him to the tree? Oh, sometimes it causes me to tremble, tremble, tremble. Were you there when they nailed him to the tree? Were you there? Were you there when they nailed him in the tomb? Sometimes it causes me to tremble, tremble, tremble. Were you there when they laid him in the tomb? Then he arose. Gloria, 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 when he rose up from the dead. Were you there when he rose up from the dead? Were you there when he rose up from the dead? Oh, sometimes it makes me feel like shouting glory, makes me feel like shouting, shouting glory, Lord, Lord. When I think how he won the victory.
Mungu, tunakushukuru uliyetupa hii nafasi ya kulisifu jina lako. Shule yetu pembeni, tumeacha umri wetu pembeni, tukasema ni heri heshima ya Bwana, ni heri heshima ya Bwana. Nasi tunaomba utuweke uweponi mwako katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi anayependa lango kuu, tunaomba utusikie. Amen. Watu wa Mungu, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sidhani kama ni sauti za washindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tukisoma hii Zaburi ya 148 utaona kama wewe ukigoma kusema haleluya kuna vitu vimetajwa pale. Hebu fungua Zaburi ya 148, Zaburi ya 148. Mshafungua kwenye simu zenu na Biblia zenu. Zaburi ya 148 tayari, ule mstari wa kwanza hadi wa 7. Sasa angalia tusome pamoja. Wewe utakuwa unanifuatisha kimoyo moyo. Haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni. Msifuni katika mahali palipo juu. Msifuni enyi malaika wake wote. Msifuni majeshi yake yote. Msifuni jua na mwezi. Msifuni nyota zote zenye mwanga. Msifuni enyi mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu. Na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliviamuru